Haleluya! Kristo amefuka, tumshangilie. Baada ya Ijumaa Kuu kuna ufufuko. Tumemaliza Kwaresima na kadhalika. Sasa hivi kila mtu anashangilia, anapiga ngoma. Tunamshukuru Mungu, tumepata zawadi ya pekee. Yesu amefuka na mimi na wewe tumefufuka. Karibuni kwa tafakari ya Jumapili ya Pasaka. Nimeamua mahubiri yangu yatakuwa marefu kwa sababu ya furaha kubwa nayokuwa nayo, lakini itategemea Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, na nitatafakari juu ya somo moja kwa misa ya mchana kwenye vitabu vyetu mnavyovitumia misali ya waamini, na somo hilo linatoka Injili ya Yohana sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 9, na nitazunguka au mada kuu ni kaburi wazi. Yesu amefuka, kaburi wazi. Yesu hayumo tena kaburini. Wapendwa na taifa la Mungu, leo kanisa lote linaimba kwa furaha, Kristo amefuka, kweli amefuka. Lakini hii injili ya leo ya Yohana niliyokuambia uisome, hatuianzi na Yesu mwenye utukufu akionekana ameshinda mauti. Hapana, hatuianzi na mamlaka wala kwa sauti za mbinguni. Inaanza kwa kitu cha ajabu na cha kushangaza, kaburi wazi. Tunasoma hii injili ya Yohana sura ya 20 aya ya kwanza. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, akaona jiwe limeondolewa kaburini. Kaburi wazi ni mwanzo wa imani. Maria Magdalene anakwenda kaburini akiwa na huzuni, kukiwa bado gizani alfajiri, lakini bado hilo giza bado liko nje, lakini vilevile hata ndani ya moyo wake. Huyu Maria Magdalena alipofika kaburini, anachokikuta si mwili wa Yesu, bali ni jiwe limeondolewa, kaburi liko wazi. Kwa akili ya kibinadamu ni wazi kaburi kuwa wazi si ushahidi wa ufuko, labda mwili umeondolewa. Kaburi kuwa wazi, inawezekana kwamba mwili ulihamishwa au umeibiwa. Ndiyo maana Maria Magdalena anakimbia kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye alipendwa na Yesu, anawapa taarifa, na wao wawili, Petro na yule mwanafunzi wengine, wanaenda na Maria Magdalena kaburini. Petro anaona sanda hazipo. Yule mwanafunzi mwingine, kwa vile pengine alikuwa kijana tena au pengine na imani, akaingia mpaka kule ndani akakuta oh, ni hivyo hivyo, kaburi wazi. Na tunasoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 8, akaona na kuamini. Hapa ndipo fumbo la Pasaka tunapolianza, kaburi wazi, akaona na akaamini. Kaburi wazi ni mwaliko wako na mimi kuanza kuamini. Hakuna mtu yeyote aliyemwona Yesu akifuka na hata kuja kuwepo hata milele milele na milele, lakini waliona alama, kaburi wazi, sanda zimezongwazongwa na kadhalika. Kutoka kwenye alama hizo zinazoonekana imani inazaliwa. Kaburi wazi, yaani Mungu yule Yesu habadilishwi na kifo. Unajua, katika Biblia kaburi ni kama alama ya mwisho, kifo, umekufa, yamekwisha. Ukiachia tuseme kwenye Agano Jipya ni kama kimya, ni kama kushindwa. Lakini leo kaburi limekuwa mahali pa mwanzo mpya. Yesu akuondoa tu jiwe la kaburi lake, aliondoa pia jiwe la hofu kwa wafuasi wake, jiwe la kukata tamaa na jiwe la dhambi na jiwe la kifo katika maisha yetu sisi wa Kristo. Ndiyo maana wapendwa ndugu zangu katika Kristo mfuka, najua kuwa mara nyingi baadhi ya waamini mnaishi kana kwamba bado Yesu yumo kaburini, au nyi wenyewe pengine bado mko kaburini. Ninachotaka kusema ni hiki: kaburi mfano la maumivu ya zamani uliopata miaka ya nyuma, hutaki kutoka humo. Kaburi la chuki, migogoro ya familia, kaburi ya dhambi inayorudiwa mara kwa mara, kaburi la kukata tamaa kiroho, na wewe ongezea makaburi ambayo unaweza kuwa nayo sasa. Lakini sherehe ya leo ya Pasaka Inasema kwamba kaburi halina neno la mwisho. Wale waliomuua Yesu walidhani kwamba kifo kimeshinda, lakini Mungu aligeuza kaburi kwa ushuhuda na ushindi. Sehemu ya pili tuimalizie kwa kuona wahusika watatu katika somo la leo, na tule tunajifunza nini? Wa kwanza ni Mariamu Magdalene, mama huyu ambaye wanasema kabisa alipewa zawadi ya pekee kwenda kuona kwamba kaburi li wazi. Eh? Ni imani inayotafuta hata gizani. Huyu ni Mariamu Magdalena, alikwenda alfajiri kabisa kungali na giza, hakuacha kumtafuta Yesu hata Yesu baada ya kufa aliendelea kumtafuta Yesu. Tunajifunza nini kutoka kwa huyu mama Maria Magdalena? Hata tukipitia katika giza la kiroho, tusikate tamaa kumtafuta Bwana. Mara nyingi ufufuko unaanzia pale tunapodhani kwamba kila kitu kimekwisha. Petro, imani inayojifunza polepole. Petro aliingia kaburini akaona, lakini hakuamini mara moja. Petro ni mfano wa watu wengi. Mimi na wewe wakati mwingine hatuamini haraka haraka, tunaenda taratibu taratibu, lakini wapo watu wengine ambao imani yao ni haraka. Tutamwona kwa mfano anayefuata huyu Yohane aliyependwa na Yesu. Na Yesu hakumkataa Petro kwa sababu kwamba labda imani yake ilikuwa ya taratibu au pale alimkana usiku, hapana, au alikuwa na imani ya kusuasua, hapana. Vivyo hivyo nasi Bwana anatupokea hata kama imani yetu ni ya taratibu, ni ya hatua kwa hatua. Tumalizie na mwanafunzi aliyependwa na Yesu, Yohane. Imani inayotazama kwa moyo wa upendo. Yeye aliona na kuamini. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari alikuwa na uhusiano wa karibu na Yesu tangu mwanzo alipoitwa na Bwana Yesu. Kumbe upendo unafungua macho ya imani. Mtu anayempenda Kristo kwa dhati kabisa, ataona ishara ndogo tu, hata kama ni kama punje ya haradali au mchanga, ataamini. Kumbe wapendwa, kaburi wazi ni wito wa maisha mapya. Kristo amefuka. Pasaka si kumbukumbu ya tukio la zamani, hapana, ni nguvu ya sasa ya ufuko. Swali labda au maswali: je, kaburi la Yesu liko wazi kwako mpaka dakika hii? Je, kaburi la moyo wangu liko wazi? Je, nimemruhusu Kristo afungue moyo wangu au nimemruhusu Kristo aondoe jiwe katika kaburi langu? Mtume Petro anafundisha kwa kusema hivi, yatafuteni yaliyo juu. Ufuko unamaanisha kuishi kwa mtazamo mpya, kusamehe badala ya kulipiza kisasi, kupenda badala ya kuchukia, kuwa na tumaini badala ya kukata tamaa, kuchagua uzima badala ya dhambi. Dunia ya leo ina hofu nyingi, vita, umaskini, magonjwa, migawanyiko na kadhalika. Watu wengi wanaishi kana kwamba Ijumaa Kuu ni ya kudumu, hakuna ufuko. Lakini sisi Wakristo, mimi na wewe, tayari tumeijua siri hizo. Ndizo habari njema. Baada ya Ijumaa Kuu kuna Pasaka, baada ya kaburi wazi kuna uzima. Ndiyo maana kanisa linaimba kwa ujasiri, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tushangilie na kuifurahia. Tuhitimishe. Wapendwa katika Bwana, leo tusimame nje ya kaburi wazi. Baada ya hapo tuingie ndani kwa imani, tuone sanda zilizoachwa, lakini tuendelee kuamini. Kaburi wazi ni tangazo kwamba dhambi imeshindwa, kifo kimevunjwa nguvu, tumaini limezaliwa upya, na sasa Kristo mfuka anatuambia toka katika kaburi lako, ishara kama mtu aliyefufuliwa. Kristo amefuka kweli, amefuka. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Pasaka njema.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wakongwe wa vitabu hapa Manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 11 jioni na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.